Jana ilikuwa ni fainali kati ya Azam FC pamoja na Yanga iliyochezwa huko visiwani Zanzibar. Yanga walionyesha kuwa washambuliaji katika kipindi cha kwanza dakika 25, Clement Mzize alikosa goli akiwa kwenye nafasi nzuri kabisa, lakini mlinda mlango wa Azam Mohamed aliokoa hilo goli. Na huku dakika 27 tena Clement Mzize alimtengenezea mpira mzuri kabisa Stephane Aziz Ki nje ya 18 akafanya, yani akaisababisha kuwa goli, lakini bado mlinda mlango Mohamed akachomoa shuti hilo kwa mkono wake wa kushoto ambalo ni huenda angelipiga msumari wa moto. Shuti hilo ambalo lilipigwa na Stephane Aziz Ki huenda lingekuwa ni goli ambao ulikuwa ni msumari wa moto. Kwa ujumla kipindi cha kwanza kilikuwa cha kasi sana, huku matokeo kadhaa yakijitokeza, ambapo dakika 30 Yanga walipata faulo iliyopigwa na Aziz Ki, lakini mlinda mlango wa Azam akaokoa mchomo huo kwa nguvu zaidi. Wakati timu zote mbili zikiwa zinashambuliana kwa kupokezana, huku Azam FC wakitawala zaidi ya dakika 20 za kwanza kwa majaribio kadhaa waliofanya, lakini safu ya ulinzi wa Yanga ilikuwa bora zaidi na kuifanya kipindi cha kwanza na kipindi cha pili kimalizike kwa bao la bila kufungana. Na jumla dakika zote zilizochezwa uwanjani zilikuwa ni dakika 120, ambapo ilipelekea fainali hiyo kuhitimishwa kwa magoli ya penalty, ambapo Yanga wakaibuka na magoli 6 na huku Azam wakiwa na 5. Na huku penalty iliyowapatia ushindi Yanga ilipigwa na Mkude aliyepigia katika upande ambao golikipa wa Azam aliko kwenda ndiko huko huko yeye penalty alikoipiga. Na penalty ya mwisho ambayo ikasababisha Yanga kuonekana wabingwa kwa upande wa Azam, Mwaikenda ndio aliyeipiga, alimpigia Didi Diarra, lakini yeye alishindwa kuifunga hiyo penalty bwana, na hapo ikasababisha Yanga kuibuka na ushindi na kuchukua kombe, ikajumlisha moja kwa moja kombe ni la Yanga, mabingwa wa CRDB Federation Cup msimu wa mwaka 2023 2024. Hii ni Ajira Zetu TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.